50. Basi jamaa kaenjoy sana, jamaa kafarijika kweli kweli. Hii hapa ni surprise ambayo kwamba alikuwa hajaitegemea. Sasa tunasema amesurprisishwa. Lakini pia dogo huyu hapa ambaye walikubaliana kwamba atamchora uso wake, akamchora. Da. Mambo ya kwikwi, nipige maji mengi anyway.
내가 이리 생겼느냐?
Kwa mimi ndio hivi ninavyoonekana. Vipi hujaipenda nikarudia tena? Akamwambia hii ndio yenyewe hii. Kwamba kaipenda.
너무 마음에 들어서 그런다.
Anasema nimeipenda. Na furaha kinoma skills hapo kwa sababu sauti yangu imerudi upya. Mafua sio mchezo. Sasa nipo live, nipo fit kale kiti. Twende sawa. Wewe zile picha mpya ningeziharibu eti anyway.
정말 수고 많으셨습니다.
Na sauti ya mafua haya.
이런 기회
Basi ilibidi waage hawa kwa sababu darasa lilikuwa ni siku moja na sasa darasa limeisha na wanarudi zao mjini.
있거든.
Huyu anasema kama nimependa hichi kijiji, nimekipenda sana.
두 분은 제가 모실 테니 도련님과 스승
Sasa mimi nasindikiza wageni, nyinyi inabidi mkapumzike.
잠깐만
Ya anasema kuna shida.
살펴가십시오.
Basi kuweni makini.
고마워요, 선배. 서울 가.
Aya, nashukuru sana rafiki yangu. Tuonana huko Seoul.
너도 잘 가라.
Nawe pia kwaheri Honghak.
그래.
Sawa, tunaona nyumbani kama sawa.
쪽으로 가시죠.
Pita kwa huko tafadhali. Sio mbaya.
저희도 이만 가시지요.
Na sisi pia tuna zetu.
잠깐 화장실 좀.
Nahitaji kwenda chooni.
아, 참. 아까 김 작가를 기다린.
Alafu pia kulikuwa na mtu ambaye anasubiri, kulikuwa na mtu ambaye anasubiri hapa.
아,
Kwamba kuna mtu ambaye anamsubiri hapa. Anasema nani tena huyu jamani?
그래도 내
Kwamba hata pia nina mashabiki au? Kwamba hata pia nina mashabiki. Kwamba kuna mtu ambaye akimsubiria. Sasa ni nani? Anashangaa kumbe ni Dingias ama ni father ama ni father baba.
아빠?
Baba.
아빠!
Mwanangu baba. Unaona kidogo uche lipo tofauti na binti. Binti nakwambia anakazaga sana. Lakini Chali baada ya kumwona mzee kafurahi sana. Tena kamuuliza baba ulikuwa wapi baba? Anasema nisamee tu kijana wangu. Nimekuwa nikifuatilia vikatuni vyako mtandaoni. Ni vizuri, anasema ndio. Baba umezeeka sana baba, kipara hii baba. Maisha yamekuwa magumu mwanangu. Maisha yamekuwa magumu. Anyway.
그럼 편히
Basi mwalimu, kuwa na usiku mwema.
응.
Sawa, nawe pia usiku mwema.
써. 잘 자.
Usiku mwema. Muda wa kupumzika. Kimtani mtani wanasema muda wa kupumzisha fuvu. Waswahili jamani, wabongo. Basi binti nakumbuka ile surprise. Kikweli alifurahi sana kumwona mtaalamu kaenjoy.
도련님이 마을에 계셔서 참 다행이에요.
Kikweli jamaa amekuwa tegemezi zuri sana, akaleta mabadiliko na binti anamuombea mema kweli kweli hata katika siku za baadaye.
대감 많이.
Anahisi kwamba jamaa atakuja kufaa, yani atawafaa na kijiji hata katika siku za mbele ama katika uongozi wake ambao labda atakuja kuongoza hapo baadaye.
있는 일 찾아봐야겠습니다.
Binti anaona kabisa mambo yule anafaa.
무엇하든
Na binti hapa mezani nakuta kuna madokumenti kwa ajili ya makaratasi mbalimbali kuhusu issue za passport na nini. Yaani nakumbuka mwamba alimwambia kwamba nitakuwa karibu nawe, haijalishi kwamba utaenda wapi. Binti amekusudia kabisa kuondoka kuja kwenda Ufaransa. Hisho ikimalizika ambayo tena kufanyika muda si mrefu, binti atasipa zake. Sasa patamu hapo, je, jamaa kitamtokee kama kilivyomtokea babu yake?
도련
Sasa babu yake alichagua Uongozi akaachana na Kamel. Tashe nayo.
님, 실은 제가 준호를
Young Master, ukweli ni kwamba leo nilikuwa nimeenda kumwona mwenzako, nilikuwa nimeenda kumwona Junho.
가서 윤복
Ulikuwa umeenda kumwona Junho? Sasa nakumbuka kwamba kitu ambacho nilichoambiwa kwamba mwambie Yunbok aje kuonana na mimi.
도련님을 꼭
Junho aliniambia kwamba angependa kuonana na wewe kwa mara moja.
다고.
Kwamba yule mwamba anamuita kwamba angependa kuonana na yeye.
그런 말을 전했어.
Anasema ni kwa nini mtu yule anataka kuniona? Kwa sababu gani?
이미 가지고 있던 그 열쇠백
Anakumbuka pia alimuuliza kuhusu ile funguo na mtu yule ni kwamba alikana. Sasa aliuliza kwa nini? Alikana kana kana. Alikana katu katu. Kwamba hicho chochote kile.
내게 할 얘기가 있는 것일까?
Anasema lazima kuna kitu ambacho nataka kuniambia. Sasa pamekucha, binti anakuta ujumbe hapa hivi, barua
선생님, 밤새
kwamba mwalimu ulala salama jana
오늘 제가 중요한 일이 있어
Kuna issue muhimu sana imejitokeza. Naondoka haraka sana ila nitarudi usiku wa leo
만나 워킹 연습을 하시지요.
ili tuje tuendelee basi kujifunza kutembea kwa swaga. Sasa jamaa ameondoka kwa sababu anasema kuna kitu cha muhimu ambacho amekifuatilia. Sasa alikuja upande wa pili, wakati huo mwamba huu
8789 면회.
anajulishwa kwamba una mgeni. Nani anaambiwa huyo mgeni anaitwa Shino Niboko. Shino Niboko amekuja hapa, tamu hapo. Mtaalamu anamsubiria kwa sababu yule alisema kwamba ana kitu cha kumwambia huyu, kwa huyo amekuja. Ndio hivyo sasa jamaa anapelekwa namna hiyo. Ghafla alipigwa betu namna hiyo. Kisu cha pili. Che. Chomwa kisu. Halo. Huyo ni the killer ambaye alikuwa ametumwa. Hii inaonekana kama ni makusudi. Unaona eh? So alishamuinda mara ya kwanza akawa amemkosa, sasa ni mara ya pili amempatia. Ni kama bahati mbaya vile. Huyu bwana ni kama vile kuna kitu ambacho najua kweli kuhusu kilichotokea miaka 7 iliyopita. Ghafla pale pale alarm. E bwana Kingora, kwamba huyu mfungwa kachomwa mara mbili, kachomwa kisu cha kwanza na kisu cha pili. Sasa anawaishwa emergency hospitalini moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kufanyia upasuaji. Polisi huyu hapa ambaye anaitwa Yi alishafika, dada wa Yunbuk ambaye hapo ni detective Ibukie.
윤보가.
Yunbuka,
어찌된 것입니까?
sasa nini kimetokea? Ndio hivyo, binti anasubiri. Jamaa alimwambia kwamba atarudi usiku, na usiku wenyewe sasa ndio hapa usiku tayari kumeshakuwa usiku. Sasa anamsubiria mtaalamu mpaka sasa jamaa kimya kwenye kurudi, na hata pia kwenye kumtafuta binti kwenye simu. Binti wasiwasi wa kutosha, wasiwasi mkubwa nao. Network ndo kama hivyo, huku sibushi, huku network hakuna. Oh. Basi kabinti kaka anazidi kuwaza sana. Huku jamaa kumbe hajaondoka kwa sababu balaa limetokea. Amekuwa ni ghafla.
네, 선배님.
Ndio mheshimiwa.
하셨어요?
Mhalifu ameshakamatwa, amepatikana, yani mtu ambaye anahisiwa alifanya hilo tukio. Jamaa anajiuliza imekuwaje kwaje? Hii sio bahati mbaya. Kilichotokea na makusudi kabisa. Sasa madaktari ni kwamba wanaongezeka katika chumba cha upasuaji.
Hali yake mtu huyu hapa inazidi kuwa mbaya, na wataalamu wanajitahidi kupambana kule ili kuweka mambo sawa.
200줄.
200.
Sasa shtua mpaka mapigo ya moyo, jamaa elewi ni ghafla na ni makusudi, kuna mtu akafanya makusudi.